Ĩikia no nĩ kahora ũguo.
Niĩ ndĩrona he matekũinũkania.
The biogas, the home biogas is affordable to Wanjiku or to the hustler, because when you look at the cost of production, it's very easy, because when you have a cow or two and you see the cows, you're only supposed to feed them. Once you feed them, they give you the milk, and then they are giving you the fire to cook in the house. So what we are saying is that your life is getting more consolidated. And you see, when you solve such problems with families, you solve a number of problems in those families, because a happy mother who has enough milk, who has enough fire to cook for the family, is a happy mother. And the children are happy when the mother is happy.
Coming to Kenya to succeed and to do good business. And we want to see many more Israelis exporting from Israel to Kenya good technologies like technology from home biogas and in other sectors as well. Israel is a leading country when it comes to energy, water, agriculture, desalination, sewage treatment, and to find ways to have different industries collaborating together, joining together, and coming up with an innovative solution that can be very relevant here in the Kenyan market.
We made it very affordable for every person. Today, a family can buy the system and spend less on the home biogas system than wood and charcoal, and get clean cooking gas and get free fertilizer for the next at least 10 years.
Tangu hii biogas ilikuja, tunachukua tu hiyo gishoro tunaiweka hapo, ina hiyo inatengeneza gas. Hiyo gas sasa ndio huwanga tunatumia huku, ndio tunapika nayo, ndio inatupea service yote ya kupika. Sasa tunaifurahia sana juu before tulikuwa hata tunatumia gas yenye ilikuwa so costly, lakini kwa sasa hii kitu imetusaidia sana. Na ombi letu ni saa vile tunasikianga hii gas bado wanga inatengeneza stima, tunataka bado itengenezwa venye inaweza tuletea stima.
Mimi ningependa kusema kwa serikali za county government kama serikali ya Kiambu waweze kusaidia farmers ambao hawana uwezo wa kujinunulia system kama hii, kwa sababu serikali iko na mpango wa kupanda miti kwa mabilioni. Kwa hivyo system hii ni nzuri sana, serikali ikiweza kusupport wakulima waweze kujipatia hii system. Hata hizi dairy zinaitagwa cooperatives ambazo zinapatia farmers hela kidogo. Ingekuwa vizuri sana kama pia ingeweza kuwasimamia wakulima waweze kupata hii system.